Nikuulize kitu moja, Phoebe.
Niulize.
So you rather prefer your husband alete mwanamke wa pili than kucheat nje?
Eh? Eh? Eh, acha mlete nimjue.
Hmm?
Eh.
So na itakuwa shida.
Heri kumjua. Haitakuwa heri nimjue kuliko akuwa anaenda huko nje na sijui.
Aha. Mhm. Eh, hiyo yako ni kongaje. So heri alete than kuenda kucheat nje.
Eh. Heri ni heri nimjue.
Hey, we na umekubali.
Hey, jamani,
Hiyo ni konga. Sa na wewe pia hebu nikuulize, unaweza prefer kukuwa mwanamke wa pili?
Really? Ai, siwezi.
Na hapo sasa uwezi.
Siwezi.
Na
Lazima nikuwe good wife.
go to wife.
hebu nikuulize, saa umejipata in a situation umependa mtu na unapata ya kwamba alikuwa na mama pale nyumbani. Sasa amesema kwamba you know what, I love you but I want you to know that you are going to be my second wife.
No, hapo italingana.
Aha.
Italingana lakini ni ngumu. Kuwa bibi mke wa pili itakuwa ngumu.
Mhm. Mhm.
Hebu tupe hizo malingano.
Hebu tupe hizo malingano itakuwaje?
Najua ukisema italingana. Ha? Umesema tu italingana.
Eh,
Mm.
What are some of the factors yeah, that you will consider
Aha.
factors that
ndo useme nimekubali kuwa mke wa pili?
ndio niwe nimekubali kwanza
Mhm. Mhm.
Aha.
lazima iwapo ana responsible. He's a responsible man.
Mhm. Mhm.
Mbona nikatae?
Sasa hivi unasema ya kwamba what matters is a man being responsible.
Yeah. Na tena akuwe responsible na pia I don't advocate for being the second wife.
Aha. Mhm. Aha.
Nataka kuwa good wife.
Lazima ukuwe first.
Eh.
Hey. Sasa umekubali kuwa wa kwanza na uletewa wa pili, lakini hujakubali kukuwa wa pili.
Wa pili kuna conditions mingi sana.
But you see, huh?
Like which conditions? Hey, this is very interesting.
This is very interesting, Papa Jeff.
Papa is there. Hey.
But you see, before she gives us those blah blah blah.
Mm.
Hmm?
Mhm.
Kwanza unajua I don't advocate for a second wife, but you see, there are normally some, kuna vile wake wa pili they tend to be loved very much than the first wives, you know that.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiwa mwanamke wa pili unapata kwamba anapendwa sana kuliko huyo mwanamke wa kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa I think that is also a factor that I think she will consider.
Na hebu tuambie ya kwamba what do you think men always love the second wives more than the first one? But you know one thing again, they don't always trust the second wives more than they trust,
You men.
Uh-huh.
more than they trust
Mm.
The first wife.
the first wife.
Mm-hmm.
But they love the second wife more than sometimes they love the first.
Sasa Papa Jeff, let me tell you one thing.
Uh-huh. Mm-hmm. Niambie.
Mm-hmm. You see, for the first wife, this is your covenant wife.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh-huh.
This is a wife that before you married, you are a bachelor.
Mhm.
This is a wife that made you the man that you became after marriage.
Mhm.
So you cannot fail to trust this woman.
Hey.
But you see, this second wife ni ule wa
Uh-huh.
Anakuja mkishapata.
amedo, ni ule wa unaona, I'm tired of eating skuma every day.
Uh-huh. Uh-huh.
Eh,
Now I look for kakuota,
Mhm.
eh.
nyama quarter outside.
Uh-huh.
But you see, this one is just for maybe passing time.
Mhm. Mhm.
But second wives are not always an option. They are not always an option. Just stick to your matrimonial wife, the wife of your wedlock.
We, yeah, very interesting topic.
Yes.
Tunakwambia tu hapa ndani ya Zetech Radio, kipindi chetu cha Rumba Sacco. Tutarudi na tukirudi tutaweza kujiuliza ya kwamba mbona wanawake hawawezi wakaoa mwanaume I mean to more than one man.
Mm-hmm. Mm.
We'll come to discuss that. Some of the reasons as to why only men can be polygamous but women can't be polygamous.
Definitely.